Wenye nia mbaya wametafuta vichaka vingi sana, lakini kila kichaka wakijaribisha na chenyewe kinayeyuka. Walisema tutashtakiwa. Hivi siku hizi mwizi naye anashtaki aliyemuibia. Kichaka iko kikayeyuka. Mwanzoni walikuwa wanasema ni mchanga tu hauna kitu, lakini hii wala ilikuwa haihitaji shule. Hivi kama ni mchanga tu haina kitu, hivi hao watu wanakuja kuchukua mchanga Tanzania, wanaenda kujengea nyumba, wanaenda kufanyia nini kama ni mchanga tu? Wengine wakasema ni takataka tu. Walipoambiwa wasibebe wanasema kila siku wanapata hasara bilioni 2 dola, sawa na trilioni 4. Hivi takataka tu usipozibeba unapata hasara kila siku trilioni 4. Kwa hao watu walikuwa wanatuona kama mazuzu hivi. Rais wetu amechukua hatua, tena si kwa maneno, kwa vitendo. Tumuunge mkono. Walivyoona vichaka vyote hivyo vimeisha, wakaanza kutaja wakidhania hiyo ndio itakuwa kitu cha kuzuia ili jitihada hizo zisiendelee. Wakaanza kutaja viongozi waliostaafu. Ile yote si kwamba walikuwa wanataja kwamba viongozi wale wamehusika, walitaka itumike kama kichaka kwamba kwa sababu sasa unajua sasa tukitaja wale unajua wataacha. Wawache wazee wetu wapumzike. Unajua heshima ile ya nchi yetu, heshima ile ya watu kuheshimu viongozi waliofanya kazi nzuri, viongozi wetu wastaafu, ni moja ya sifa ambayo inafanya taifa letu viongozi wasing'ang'anie madaraka. Kama leo una uhakika kabisa ukiondoka madarakani unashtakiwa, kwa nini uondoke madarakani? Nchi nyingi hizi ambao viongozi wao wanang'ang'aniaga madaraka, fuatilia kote, wanaweza wasiseme, lakini mimi nakuambia moja ya kitu ambacho wakinawafanya wang'ang'anie huwa wanawaza hatima yao wakishaondoka itakuwaje. Wote hao nchi mengine mengine ambao hawajai kujua sisi Tanzania tunafanyaje. Tanzania heshima, utu na kuenzi utaratibu bora huu ndio ambao huwa unafanya watu waheshimu katiba. Viongozi wetu hawa wala hawajawahi kuwa maajenti wa wale wanao tuibia. Maajenti tumewaona wanaowatetea wanaotuibia. Na mimi nimpongeze sana rais wetu, akauona ule mtego akafyatua pia. Sasa hivi kama ni gari lao lile, matairi yote rais ameshaondoa upepo. Kwa hiyo hiki alichofanya rais ndicho kinacholinda heshima ya Tanzania ya utaratibu wa viongozi kupokezana madaraka. Kwa jitihada hizi anazofanya za kuhakikisha rasilimali za nchi yetu haziibiwi, ndizo zitakazotuwezesha kupata maji, ndizo zitakazotuwezesha tupate barabara ya lami, ndizo zitatuwezesha tupate umeme, ndizo zitatuwezesha elimu bure, ndizo zitatuwezesha tupate dawa.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.